Nakuja mtaalamu. Tres, umepajuaje nyumbani kwangu?
Mimi ndio mtaalamu nimefika. Hivi ulikuwa unajua sitopafahamu nyumbani kwako? Za miaka mingi.
Sema kilichokuleta.
Hakuna nilichokifuata kwako zaidi ya kutaka kumuona mtoto wangu.
Mwanao hayupo hapa. Yupo Ulaya na huko ndiko anapofanya maisha yake. Vipi? Unataka kumfuata?
Huyu ni nani? Hivi unajua sababu ya ubinafsi wako umeleta janga gani kati yetu?
Hivi wewe mbona kwa mgumu kuelewa wewe? Eh? Oh. Karibu.
Asante. Habari yako dada?
Nzuri.
Boss. Karibu kwenye sofa. Sasa wewe unaweza ukaenda. Ila tambua, Chike hayupo hapa nchini na anasoma, anafanya maisha yake huko Ulaya.
Laiti ungejua kilichotokea, usingekuwa unaongea ujinga wako unaoongea.
Mbona huyu Duma anaonekana kama yupo serious sana juu yangu? Alafu taratibu hivi kama anaanza kuingia akilini na lile bodi lake sasa. Hatari. Duma, sawa, nakuja ulipotaka, ila sitokaa sana.
Sawa, hamna shida. Nakusubiria.
Haya, najiandaa chapchap zeni nitoke.
Okay.
Sasa unaweza fumbua macho. Nyumba yako ni nzito sana. Na sio nzito tu. Muda si mrefu mambo yako yalikuwa yanaenda kuharibika.
na familia yako ilikuwa inaenda kuteketea. Umekuwa ukiota ndoto za ajabu sana nyakati za usiku.
Sana, hasa kuhusu marehemu mke wangu.
Nahitaji ukaniletee tena ile picha ya marehemu mke wako.
Sawa mtaalamu, ngoja nikakuletee.
Sasa dada, mi natoka mara moja.
Wapi tena? Unakuwa na ratiba yoyote ya kutoka?
Amna, kuna rafiki yangu mmoja kanipigia simu, hivyo naenda kuonana naye mara moja.
Au ndo kwa shemegi yangu? Si useme tu.
Sister bana, ushaanza. Mi naenda, ila nitachelewa kurudi.
Si unaona? Ushaanza na excuse.
Wow. Mama la mama. Vipi bebi wangu?
Acha upuuzi wa kushikana shikana.
Leo hii mimi na wewe kushikana imekuwa ni upuuzi.
Yupo wapi Chike?
Sasa unaniulizaje mimi kuhusu Chike?
Wewe ni rafiki yako.
Mimi tangu ile siku nilipowafuma hapa kitandani sijawahi kumwona tena. Alafu inakuwaje Chike anaivuruga akili yako kuliko mimi mpenzi wako? Ikiwa umemfahamu Chike kupitia mimi.
Wewe niambie sehemu gani nyingine inaweza kumpata, achana na huo ujinga.
Sio bure, Chike atakuwa amekuloga. Njoo basi tuliamshe dude kidogo. Mara kitambo.
Hapa kwako kuna kazi ya ziada ya kufanya. Kafara ni lazima ili mambo yaende sawa.
Kafara ya mnyama gani? Ng'ombe au kondoo?
Kafara ya hapa ni nzito.
Ni ipi hiyo?
Anahitajika mtoto mchanga akiwa hai ambaye hajamaliza masaa 24 tangu aje hapa duniani. Usishtuke, tutaenda kufanya kafara kaburini pamoja na hiyo picha ya marehemu mke wako, na baada ya hapo kila kitu kitakuwa kimeenda sawa na mambo yako yatanyoka kama mwanzo. Hebu weka hiyo picha hapo chini.
Raji, nakuomba sana. Na jambo muhimu nataka kuzungumza na wewe.
Sawa.
Sijakataa madam. Ngoja nirudi maana nipo site huko kwa mzee.
Unarudi saa ngapi?
Muda si mrefu sana, kuna mambo kidogo tunamalizia kuweka sawa hapa na mafundi, alafu naanza kurudi.
Kwa hiyo utapitia huku moja kwa moja?
Hapana, lazima nipitie nyumbani kwanza, maana niko na Nicole hapa, kwa hiyo lazima nimrudishe.
Okay, sawa, nakusubiri.
Okay.
Hakikisha maelekezo yote niliyokupa unayafuata.
Sawa mtaalamu.
Na zoezi letu la kafara litafanyika usiku mkubwa sana, ila hakikisha huyu mtoto anakuwa wa kike, na mtoto akishapatikana utanipigia simu, afu tutakutana makaburini.
Sawa, haina shida, nitafanya hivyo.
Basi mimi naomba nikuache.
Asante sana. Karibu. Asante sana.
Umefika wapi Raji?
Nakaribia kufika nyumbani, najimwagia chapu na change nguo, kisha nakuja.
Okay baby, nakusubiri.
Okay.
Yaani leo akichomoka kwenye huu mtego, basi Raji atakuwa na matatizo.
Last chance, we. Nipe nafasi ya mwisho, simama na mimi.
Acha hofu, niko mwenyewe, watu wote nimewaagiza.
Okay bosi, nimeitikia wito wako.
Sawa, vizuri. Vipi, mambo yetu mengine yanaenda sawa?
Ndio mkuu.
Vizuri. Sasa nilichokuitia hapa ni jambo moja.
Jambo gani hilo mkuu?
Nahitaji mtoto wa kike mchanga ambaye hajamaliza siku moja tangu kuzaliwa kwake. Umenielewa Dickson?
Ndio mkuu.
Nimeshazungumza na dokta wetu, analishughulikia hilo. Sasa wewe jukumu lako ni kwenda pale hospitali na kumchukua.
Du, na huyo mtoto ni wa nini?
Kafara, ili mambo yetu yakae sawa, maana kuna dalili za hatari nimeshaziona. Sasa wewe utawasiliana na dokta na atakupa ratiba.
Sawa mkuu.
Ingia.
Oya, inakuwaje?
Fresh, karibu. Vipi, mbona kama umechoka sana?
Oya, acha tu ndugu yangu, majanga.
Vipi kuhusu bi mkubwa?
Hali yake bado ni tete na gharama zilizotakiwa bado ziko juu sana.
Ndio, pole sana ese.
Yaani hapo ni modio basi tu, lakini kichwa kinawaka moto.
Siwazi mwanangu. Mungu atafanya namna. Na bi mkubwa atakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa poa tu.
Acha niamini hivyo kaka, labda kuna namna inaweza ikatokea.
Sure.
Oya, ngoja kwanza mimi nikajimwagie maji kidogo ili mwili ukae sawa.
Poa. Wewe jimwagie alafu kuna jambo nataka tuzungumze.
Poa.
Last chance way, last chance way. Sema na mimi Mungu.
Dadi, huyu jamaa amefuata nini hapa nyumbani kwetu? Huyu jamaa si mjambazi?
Oh, dogo, tuheshimiane. Mimi sio jambazi.
Dadi, huyu jamaa amefuata nini hapa nyumbani na mlikuwa mnapanga nini?
Nimekuja kuchukua pesa zangu na mdai mzee wako.
Ndiyo mwanangu, kama alivyosema huyu jamaa, amefuata pesa zake tu na sio kitu kingine.
Hata kama mzee, lakini haya mambo salikwisha. Huyu jamaa sio mtu mzuri na wewe unaendelea kuwa naye karibu. Haya mzee, nyanyuka haraka na usije ukakanyaga tena kwenye hii nyumba. Potea!
Ooh, Ninatamani ungeyajua ninayopitia, huenda maisha yangejirudia. Nafasi ya mwisho ungeisikia. Kusilizini nilalapo unanitokea, napambana bila kuchoka, mateso nastahili kuyavuka. Makosa yangu si ya kusameka, kivuli chako bado kinanisuta. Sina budi kukubaliana na makosa, nipe nafasi ya mwisho niyarekebishe makosa. Last chance, last Mateso, sina cha kushika, pazia la upendo limechachanika, majeraha ya moyoni.